Ni Kisugu, shabiki lialia kikosi cha Simba, shabiki lialia wa mnyama Simba, hapa akizungumza juu ya utofauti walionao na ubora walionao mabeki hawa wawili, na hapa amemzungumzia Jobe, lakini pia amemzungumzia Fredi Michael. Hawa ni mastrikers wawili ambao wamesajiliwa na Simba Sports Club katika dirisha hili dogo la usajili, na mara baada ya mechi kadhaa ambazo wamebahatika kuzicheza wametoa mustakabali of course, na si tu mustakabali, wameonyesha nani mwenye uwezo mkubwa zaidi ya mwenzake. Of course tunaye hapa Pa Omar Jobe, lakini pia tunaye hapa Fred Michael, na kwa mujibu wa Kisugu anasema ya kwamba Jobe ni bora kuliko Fred Michael. Ni sentence ama ni kauli yenye ukweli ama uhalisia kiasi gani? Pengine wewe mtazamaji unaweza kutoa maoni hapo chini, lakini kimsingi tunavyozungumza kuhusiana na Pa Omar Jobe tunazungumza moja kati ya mastrikers ambao ni upcoming, naweza nikasema hivyo, ambao wanakuja kwa kasi na of course wana uwezo mzuri ukitegemea amecheza mpira katika vilabu vikubwa Afrika. Lakini tunavyomzungumzia Fred Michael ni experienced striker, ni striker ambaye mwenye uzoefu mkubwa, ni striker ambaye pia amehudumu katika vilabu vikubwa barani Afrika ambavyo vimefanya maajabu mengi makubwa. Alikuwepo pale Super Sport ya nchini South Africa, Mazuru pia alicheza hapo soka, hapana shaka pia alicheza Marumo Gallants miaka ya nyuma kidogo, na hivi sasa amesajiliwa na Simba akitokea moja kati ya klabu kubwa barani Afrika, na of course tunazungumza kuhusiana na Fred Michael. Huyu ni mwamba kwelikweli, ni mchezaji ambaye of course physique yake iko vizuri. Ni mchezaji ambaye pia anajua kushoot, shooting ability yake iko vizuri, as the same to finishing yake of course to the large extent iko vizuri ukicompare na Pa Omar Jobe, ingawa kwa upande wa Kisugu anakuambia hapana, hayo hizo si hoja kabisa. Yeye anachoangalia ni current performance ya hawa wachezaji wawili, these two players kwenye sawa current performance wameonekana kuwa na performance tofauti tofauti, lakini performance ambayo imewaimpress watu wengi ni performance ya Omar Jobe. Huyu ni mchezaji ambaye hapana shaka amethibitisha hilo katika mechi kadhaa ambazo amepewa nafasi, ukilinganisha na nafasi ambazo pia amepewa Freddy ni kama nafasi chache, hivyo ni ngumu pia yeye kuonyesha uwezo wake, ingawa pia amekuwa na tabia ya kukosa magoli, amekuwa na of course ile tabia ya kukosa magoli, kitu ambacho pia kina let down mashabiki, kina let down of course supporters wa Simba na watu wengi ambao wamekuwa wakiunga mkono Simba Sports Club. Nini hasa ambacho kifanyike hivi sasa kwa wachezaji hao wawili? Binafsi ningependekeza tu kwamba wapewe muda kuendelea kuwa katika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na pengine at the end of the day wawe na wakati mzuri, wawe na performance nzuri, na pasi na shaka itakuwa ni kitu ambacho kitakuwa kinawasaidia kwa namna moja ama nyingine, na si mbaya sana kwa timu kama ya Simba Sports Club kuwapa muda wachezaji kwa maana ya kutafuta ile quality yao ambayo pengine imejificha na.